Je, ni sahihi mtu kumiliki vitu vya thamani huku unaishi kwenye nyumba ya kupanga?
Kuna wazee wetu mpaka sasa hivi ni wazee ila bado wanaishi kwenye maisha
Ni
Ya nyumba za
ya za
nyumba za kupanga.
kupanga.
Yeah.
kupanga, na tunaona shida ambazo wanazopata.
Wanaume wengi wanafanya vitu kuwalizisha watoto wa kike kwamba nikifanya hivi yule anione mimi ni mwanaume, na ndio hivyo mnachelewa kupata maendeleo.
Sahihi? Yeah. Sahihi.
Na
Sidhani kwamba leo hii Rose au mtu anayeniangalia akaja kwangu afu akuta mimi nalala chini.
mwanamke mwingine akikuta na hivyo vitu anasema huyu mwanaume
Kwani tukigombana unaondoka na vitu vyote?
vya kwangu.
Okay.
Priska vipi?
Poa.
Rose mambo?
Fresh.
Hivi umeshaisikia ule usemi unasema huwezi kuvuka bahari kwa kukaa pembezoni ya maji.
Yeah, nimesikia.
Wewe unahisi una maana gani?
Kwangu ni mgeni.
Ila kwanza ngoja kabla ya yote, you are so handsome.
Asante sana. Hata wewe you're so beautiful.
Kuna mtu mimi namfananisha naye.
Msinichonganishe bana.
Iwe siri yangu.
Msinichonganishe, hiyo siri utaniambia baadaye.
Ila una namba yangu ya simu?
Namba yako ya simu? Namba yako ya simu ninayo. Vipi kwani kuna shida?
No.
Mtamalizana.
Mnanitisha nini?
Okay, ponda mali mzee hajatumia pesa ikuzoe. Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV katika kipindi chetu cha teatalk, na leo tunaenda kuongelea mada inayosema kwamba je, ni sahihi mtu kumiliki vitu vya thamani huku unaishi kwenye nyumba ya kupanga? Utakuwa nami Rose Paul.
Pamoja na Priska Bonaventure.
Joakim Moshi.
Moshi.
Naam.
Ni sahihi kwa upande wako wewe kuwa na vitu vya thamani alafu unakaa nyumba ya kupanga? Imekaaje kwako?
Kwa maisha sasa hivi ya ni sawa. Ni sawa kwa sababu hususan nyie watoto wa kike huwaga muangalie mtu jinsi alivyo. Mnaangalia, je, fulani nikienda kwake nina uhakika kulala sehemu nzuri, na uhakika kuangalia tamthilia, na uhakika sijui wa kuishi vizuri, sijui unanielewa.
Uhakika wa kulala sehemu nzuri,
Nzuri.
Yeah.
then unakuja kugongewa au SMS zinaingia, unadaiwa kodi ya nyumba.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Yaani hebu imagine kwamba unalala sehemu mbaya afu bado unadaiwa kodi.
Ila unajua nini?
Kwa
Kitu ambacho mimi naona kwamba vijana wengi wa mjini hiyo kasumba wanayo. Umeelewa? Lakini unakuta kwa watoto wa kike kama sisi, mimi naweza nikakaa nyumba ya kupanga, nina drive, maisha fresh, umenielewa?
Yeah.
Okay.
Siwazi. Ni wachache sana wanawake ambao anawaza kununua kiwanja. Sijui unaelewa.
Yeah.
Mimi ninachowaza nitakaa nyumba ya kupanga, nataka niwe na gari, niwe na biashara ambayo ninamiliki kubwa. Ila sometimes siwezi kukaa nikawaza nitanunua nyumba. Kwa sababu gani? Naweza nikahisi kwamba sasa mimi nitakuwa na Moshi, yeye kazi yake itakuwa nini? Yaani nikute na nyumba yangu kabisa.
Kwa hapo unataka kumaanisha mkaka akija awe amejipanga, awe kama awe
Asema
Yes.
kabisa, huna nyumba na biashara zangu na mambo yangu mengine ya kufanya.
Na biashara zangu.
Lakini bro, jitahidi tupate nyumba ya kuishi.
Hey.
Sema pia ujue inaweza kawa ni sahihi kuwa na vitu vya thamani afu unaishi kwenye nyumba ya kupanga afu pia ikawa sio sahihi. Kwa maana gani? Unataka kuangalia sasa hivi maisha yanaenda resi. Kuna wazee wetu mpaka sasa hivi ni wazee ila bado wanaishi kwenye maisha
Ni
Ya nyumba za
ya
nyumba za kupanga.
kupanga.
za kupanga, na tunaona shida ambazo wanazopata.
Yeah.
Unapishana na mzee wako ambaye ni umri wa mzee wako, wote mnaenda mnasubiria foleni kwenda kula bafuni, wote mtakiwa mwaye ofisini.
Na ni kweli, na unakuta asilimia kubwa vijana wengi tunakuwa tumelelewa kwenye nyumba za kupanga.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo inakuwa sio maadili kwanza. Yaani kwenye nyumba za kupanga huwezi kumpangia labda mama fulani usitukane kwa nguvu. Si unajua mama fulani usimpige mwana. Kwa hiyo ni lazima mtu hata mtoto anavyokuwa anakuwa anakopi yale makuzi. Angalia watu ambao wamelelewa kwenye mtu ndo kwao, yani ndo baba mama yuko.
Ndo kwao, yes.
Unaona kabisa kuna maadili anafanyaje?
Lakini nahisi inategemeana na nyumba ya kupanga unayoishi ama
Yaani nyumba za kupanga. Yaani hivi sasa hivi kuna apartment kwanza.
Yaani
Kuna nyumba za kupanga na kuna apartment. Kwa hiyo apartment itoe.
yes. Ila unajua nini?
Yeah.
Mimi siwezi nikawa na mwanaume kama Moshi, si ndivyo? Alafu Moshi naenda kwake nakuta ana vitu vya thamani, alafu yupo kwenye nyumba ya kupanga. Lakini kama mimi mwenyewe najua kwamba Moshi sio mtu ambaye nimewakuwa naye yani kwenye maisha, naweza nikarelax kwa vile ambavyo alivyokuwa navyo, tena siwezi nikamshauri.
Okay.
Lakini nikiwa kama mimi kweli ni kabisa namhitaji Moshi kwenye maisha yangu, siwezi nikakubali. Yaani hata kama mimi nakaa nyumba ya kupanga afu na vitu vya thamani, huwezi jua nimevipataje, si ndivyo?
Ndio.
Sitaki mpenzi wangu, sitaki mwanaume wangu au ndugu yangu yoyote wa kiume akaenda kwenye nyumba ya kupanga alafu anamiliki vitu vikubwa. Umeona?
Asema ni sahihi.
Kuwa na vitu vya kawaida ambapo wewe kama mwanaume unatakiwa uwaze kiwanja kujenga. Sisi ni wanawake, umeelewa?
Sikia. Yaani iko hivi Priska. Wenyewe wanakuambia hela ya kujenga inakuja.
Ila unakaa nyumba ya kupanga, unalipa kodi kwa mwezi 1.5 milioni.
Inakuja wapi? Inatoka wapi? Na unakaa nyumba ya kupanga.
Nisikilize. Sahihi, unakaa nyumba ya kupanga ya milioni 1.5. Wewe dili zako zinakuingizia bei gani?
Moshi, hata kama itakuwa inakuingizia kwa mwezi labda milioni 5, unakaa pale una miaka 3 upo nyumba ya kupanga, unalipa kodi,
Naam. Yeah.
Unamfaidisha mtu.
eh? Na bado unamiliki vitu vya thamani.
Yaani iko hivi, yani iko hivi.
Unajua ile akili ya kusema Moshi, Moshi, ile akili ya kusema kwamba nahitaji ninunue labda kiwanja, hata nikinunua kiwanja milioni 30, si ndivyo, au milioni 20, bado nitakuwa na hela ya kuanza kujenga.
Msikilize Priska.
Kwa nini usipunguze hivi vitu vya thamani?
Sahi. Sahi iko hivi, iko hivi Priska. Labda wewe unafanya kazi ofisini au sio? Ofisini kwenu unatakiwa muingie saa 12. Na ukitaka kuangalia wewe maeneo ya kukufanya wewe uwe salama ni kukaa karibu na ofisi yako.
Ndio.
Na ofisi yako, nyumba ambazo imeizunguka ofisi yenu ni nyumba ya kodi, au sio? Wewe mshahara wako unalipwa milioni 5.
Yes.
Kwa hiyo utaona kesi kutoa milioni 1 ya kodi kwa sababu tu kwamba nikakae nyumba ya 40,000 wakati ni mbali, wakati kupiga mahesabu ya usafiri
Je,
Hapana.
yanakosti.
ama ukiona hivyo usafiri kwake unaona inaweza ikafikia kodi ambayo anailipia hapo.
Yaani hapo nachojaribu kumuelekeza, yani kwamba yani unapotoka kwako hadi ofisini unatembea kwa mguu. Ila sehemu ambayo utaenda kupanga chumba cha 40,000 itabidi utafute usafiri.
Usafiri.
Sijui unaelewa, ambao usafiri kuja kupiga mahesabu kwa mwezi unakukosti.
Sawa, Moshi. Sawa, Moshi sijakataa. Mimi hata utasema utakaa nyumba ya milioni 1 hata kwa mwezi, umeelewa? Ila nachosema hivi, punguza gharama ya vile vitu. Unakuta mtu ana furniture za gharama, ananunua gari,
Lakini anapendezesha nyumba yake.
Sahihi, sahihi.
ananunua gari, sawa, anapendezesha nyumba yake. Ana gari na yuko nyumba ya kupanga, bado anatumia pesa ovyo, sijui unaelewa, umeelewa? Au hao vijana wa hivyo, hao hao ukikuta kwenye maisha ya wazazi wao wanakuwa na maisha magumu kiasi kwamba ana uwezo wa kupunguza yeye gharama zake, hawezi kusaidia wazazi, au hawezi kufikiria kwamba na mimi nahitaji kuwa na
Lakini
Nikwambie kitu.
kwangu.
unakumbuka asipoweka hivyo vitu vya thamani, ukija wewe tena utaanza kusema mwanamume mwenyewe hana kitu.
Ukija wewe utaanza kunisema na hutokubali kurudi tena ghetto.
Unajua ni nini? Wanaume wengi wanafanya vitu kuwalizisha watoto wa kike kwamba nikifanya hivi yule anione mimi ni mwanaume.
Sahihi. Yeah.
Na ndio hivyo mnachelewa kupata maendeleo na mnajiumiza pia.
Sahihi. Ah ah. Nisikilize.
Wanashindwa kuishi maisha yao.
Yaani
Wengi wao mnaishia kupata matatizo, afya ya akili inakuwa kidogo.
mimi hapa mimi bana mimi nitapingana na Priska. Yaani kumiliki vitu vya gharama kwanza inakuongezea thamani yako. Sidhani kwamba leo hii Rose au mtu anayeniangalia akaja kwangu afu akakuta mimi nalala chini.
Ni kweli.
Sijui unaelewa? Mtu leo hii ananiangalia hapa anakuja anakuta ghetto sina hata unga, sina hata mchele, sina hata sofa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima nimshawishi hata yule mtu anayekuja. Hivi ngoja.
Kwa hiyo unataka upretend maisha.
Asio na pretend. Yaani ku pretend ni kule nje, ila nipo ndani. Nje naweza nikatoka nimevaa vibaya kama hivi, sijui mnanielewa. Ila ukija ndani kwangu unaona kabisa da yes mchizi kidogo. Sijui unaelewa. Ila wewe unakuja wewe unakuja unaniona nje niko rafu.
Heshima inakuwepo.
Hadi ndani kwangu pia ukija niko rafu. Hivyo unaweza kunikubalia Rose, tuongee ukweli.
So rahisi, hata heshima itapungua.
Ah, basi. Basi, basi, basi.
Rose, ngoja kwanza kitu kimoja. Ngoja kwanza kitu kimoja ambapo mnakosea sana.
Yeah.
Unajua wanaume wengi sasa hivi mnataka wanawake for fun, si ndivyo?
Ni kweli.
Na ukiangalia kwamba mimi kama na boy wangu kwanza, si ndivyo? Mimi siwezi nikakukataza Moshi usinunue kitanda, ukanunua redio, ukanunua TV. Moshi, mimi siwezi kusupport wewe ununue gari, labda unanunua vitu vya thamani ambavyo unaona anaenda kununua anaenda kununua furniture milioni 2, milioni 1.5, 900,000.
Muda mwingine havina umuhimu.
Ya nini? Umenielewa? Siwezi mimi kumshauri hata afanye vitu kama hivyo. Na mimi kama nikishajua bwana mpenzi wangu ana hali fulani, mimi kwanza siwezi nikaruhusu rafiki yangu apajue kwa mpenzi wangu. Wa nini?
Ili iweje?
Wewe utaumwa, usiseme hivyo.
Kuna kuumwa ili iweje?
Sasa
Kwani naumwa sipo
Juani ili
tutakutembeleaje?
kwangu?
iweje?
Tutapajuaje kwenu?
Mtapajua nikiumwa.
Ah, sasa ndo tunakuja,
Kuna umuhimu gani ya
Licha ya hivyo.
ndo tuna ni rafiki, lakini ni rafiki.
yeye kuja kwangu? Kuwa na mipaka.
Sometimes kuna kazini, kuna mipaka, ila bana mimi sidhani kwamba sio sahihi kumzuia rafiki kwa asije kukutembelea.
Moshi, ngoja nikwambie.
Napoishi na mpenzi wangu.
Alafu kitu kingine.
Hey, utaumwa.
Mpenzi wangu mwenyewe.
Moshi, unasikia?
Yeah.
Alafu kitu kingine ni kwamba sisi watoto wa kike ndio tunafaa kuwa na hivyo vitu. Umenielewa?
Ni kweli.
Mimi Rose ukija geto kwangu, sitaki Rose ukaja ukasema ah, kumbe Priska ndio yuko hivi yuko hivi. No. Ila mwanaume ukija kwangu wala hata unaweza mwanaume mwingine anaweza asishangae, si ndivyo?
Aya, akaona kawaida.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kawaida. Ila mimi nitoke niende kwa bwanangu. Siwezi nikasema hivi naenda kwa Moshi kwa sababu ana vitu vya thamani, niite watu marafiki zangu waje wapaone.
Kwanza licha hivyo tu, kwa namna moja ama nyingine tuliojiwekea Waafrika ama watoto wa kike, baadhi ya watoto wa kike, unaweza ukaenda kwa boy wako ukakuta tu kitanda afu ukaona kawaida sana,
Kawaida sana.
Ah, sasa toka hapo nenda kwa boy mwingine.
nikajitahidi sana.
Ana kitanda, ana feni, utamrudia kwenye kitanda kimoja.
Nikaenda nikasikiliza nikakuta ina depend tumependanaje.
Kwani tuna mimi nimekupendea vipi?
Basi kwa mimi hapa labda mimi ni ushamba wangu tuseme, au kwa sasa hivi hali ilivyobadilika ni ulimbukeni.
Ulimbukeni, ulimbukeni wa vijana.
Naweza nikasema ni ulimbukeni wangu. Ila mimi nachoamini ukiwa na ghetto zuri, Una kitanda kizuri, una sijui una kasofa chako, una kakabati chako, una kafriji kwenye gari bado.
Una gari.
Yaani tunazungumzia ile mazingira ambayo Priska ukija hata kama ulikuwa una usingizi, utapata usingizi. Sijui unanielewa?
Hatukatai kujiweka smart hata ndani, lakini kusipitilize, inatakiwa uwe na mipaka.
Ehe. Ize.
Yaani sawa, yaani kwamba kuna ile kauli inasema mwanaume kuwa msafi sio kosa, ila ukiwa msafi sana ni kosa.
Yeah.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo ninachomaanisha mimi, at least hata yule mtu ambaye anakuja aone ya kumbe hapa ni kwa Mushi, hapa anakaa Mushi, hapa anakaa binadamu ambaye sahihi.
Mushi, unajua tatizo lenu nyinyi mnafanya vitu kuonekana.
Nyie ndo mnasababisha.
Na ndio maana sio tunasababisha.
Yeah.
Ishi maisha yako, kwa nini
Kuna wanawake wengine
Wewe utanikataa.
umridhishe fulani? Kwa nini unilazimishe mimi niwe na wewe, kwani hakuna watu
kwa nini ni
Hivi Rose, unaweza kuvumilia kushinda na njaa wiki nzima?
wengine?
wewe unakaa nyumba ya kupanga unamiliki
Ndio maana inategemeana mimi na yeye tumependanaje.
Unaweza kulala chini mwaka mzima?
Tutalala kwa sababu tumependana.
Ah, wewe mimi nakataa. Kwa sasa hivi kwa watoto wazuri kama
Mushi,
Kwani mimi ni nani?
nyie, watoto wazuri kama nyie, watoto wazuri kama nyie.
Mushi, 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 ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi ni nani mpaka nisilale chini?
Wewe ni mzuri. Utatoka hapo tena kwa rafiki yako.
Lakini kwa
Sikilize, utatoka hapo tena kwa rafiki yako. Rafiki yako na rafiki yake naye wa kiume. Bana Rose, hebu nisindikize kwa shemeji yako. Mtaenda kule. Jinsi utavyoingia pale, mazingira ambayo utayakuja, ukirudi kwangu lazima utatafuta sababu tu tugombane.
Nitakuwa sasa nimefanya tamaa kutamani mahali ambapo hakunihusu.
Sio tamaa, yani sio tamaa. Unajua sometimes kuna vitu unaweza kusema ni tamaa, ila kuna vitu sio tamaa, ni wakati. Yani wewe usitaki kuniambia kwamba ukipata hela gari sasa hivi hutanunua gari.
Sina nyumba, sijui nalala wapi.
Lozi,
Nauliza, yani nakwambia kwamba wewe ukipata hela ya kujenga sasa hivi utajenga.
Lozi, Lozi, ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay,
Unajua vijana wa sasa hivi wanashindwa kutofautisha kwamba kuna wanawake ambao yani wapo kwa ajili ya maisha na kuna wanawake wapo kwa yes.
Maisha for fun.
Umeelewa? Eh? Kwa hiyo hawa wachojumlisha ni wote vile. Moshi umempata mwanamke ambaye ana akili. Umenielewa? Moshi anachukulia kwamba mimi ndo kama wale anaokutana nao njiani. Priska anataka akija kwangu akute maisha fulani ili aning'ang'anie. Sijui unaelewa? Mwanamke mwingine akikuta na hivyo vitu anasema huyu mwanaume
Kwani tukigombana unaondoka na vitu vyote?
vya kwangu.
Okay. Oh, mimi nachoelewa.
Yaani nyinyi ndio mnakuwa wa kwanza tukigombana, nikienda kazini nikirudi nakuta chumba cheupe. Kwani usiviache?
Tafuta vitu utakavyotafuta hata
Kama ulishare naye, kama ulishare.
Hata kama sijashare naye, wewe si uviache, si uondoke mwenyewe.
kama hatujashare wote. Okay, Mushi. Mimi nachoelewa tukishaanza kuishi pamoja, wewe tafuta vitu. Hata kama vingine mimi sikuchangia, vile vitu ni vya kwetu wote.
Vyako tuna nani? Ah, wewe vitu vya mtoto, vitu vya mtoto.
Haijalishi hata kama alinunua mwenyewe. Niendelea kushukuru mtazamaji wa FGA TV katika kipindi chetu cha teatalk. Leo tulikuwa tunazungumzia mada ambayo ilikuwa inasema kwamba je, ni sahihi kumiliki vitu vya thamani huku ukiwa unaishi kwenye nyumba ya kupanga? Nyie wenyewe mlikuwa mnaona hapa mjadala nipata shika nguo kuchanika. Majibu mmeyapata kutokana na mjadala huu. Mimi ni nani niendelee kukuboa, niendelee kukukwaza, niendelee kuongea maneno mengi ya kukufanya usiendelee kutufuatilia? Ulikuwa nami Rose Paul.
Priska Bonaventure.
Joakim Zeno Mushi.